Nilikuuliza mara kibao, lakini ukasema sio kweli.
Na kwa nini nikwambie?
Unauliza kwa nini uniambie? Mimi ni baba, wewe mtoto Nice.
Hivi wewe aliyekuambia huu ujauzito ni wa kwako ni nani?
Unamaanisha nini? Nimewasikia kwa masikio yangu kabisa. Nimewasikia Nice.
Ana amelopoka. Kama unavyojua analopoka. Na kuhusu ujauzito sio wa kwako.
Sitokuacha niweke mbali na mwanangu Nice. Kwa kuwa nimejua nitawajibika. Na kwa nini kuniambia? Eh? Nilikuwa nakuuliza ukasema sio kweli. Kwa nini kuniambia lakini?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Mungu wangu, Madam Nice ataniua. Nimeenda kule kudai bonus na sinaenda kupoteza kazi. Aish, nifanye nini sasa? Nitafanya nini? Na yule Jofu kwa nini anajeje muda wote? Kwa nini anaje ule muda? Hiki nini? Nauliza nini hiki nakiona? Mbona mko hivi?
Ana, nilikuwa sijapata muda wa kukuambia. Hatimaye nimefanikiwa kumpata Alvin. Namaanisha mimi na Alvin ni wapenzi na tunapendana sana.
Unajua Nice, sikuelewi kabisa. Unamaanisha nini kuolewa?
Kama wewe ambavyo hukuniambia kama umeoa Jofu.
Lakini bado ulitakiwa kuniambia. Huoni kama ni unyama sana?
Unyama ni ule ulionifanyia wewe. Ulivyoniambia mkeo ni dada yako, ukamleta hapa. Nadhani ni mengi ambayo unayafahamu na sihitaji kukukumbusha.
Hivi unajua hili limeniumiza kiasi gani?
Jofu, mahusiano yetu yalitawaliwa na uongo tokea mwanzo. Tulijijali sisi wenyewe pasipo kujua matendo yetu yanaweza kuumiza wenza wetu.
Nice, ulitakiwa kuniambia ukweli. Muda wote ulikuwa unaniambia nimekusaliti na nimekudanganya. Kumbe wewe ndio ulikuwa muongo mkubwa katika haya mahusiano yetu.
Sidhani kama kutupiana vidole inaweza kusaidia kwa sasa. Mimi na wewe tumetumiana Jofu. Ni bora mambo yalipoishia. Kila mtu ashike njia yake na arudi kwa mwenza wake na mambo yaendelee. Na tuendelee na maisha yetu. Huyu ana mpuuzi huyu.
Silent whispers, no one around. The air is thick, the clock ticks loud.
Uko sawa?
Nipo sawa, nipo sawa.
Una uhakika uko sawa?
Nipo sawa, ni vile tu na njaa. Sijala tangu jana. Nina stress.
Kwangu mimi unaonekana hauko sawa.
Una stress za nini Ana? Mpaka unashindwa kula, unafikia hatua unataka kudondoka kweli?
Au labda atakuwa amefunga tatu kavu.
Huu sio muda wa kuleta utani wako Alvin.
Saa jamani, huo ni utani huo. Si nimeongea ukweli tu. Eh?
Nina stress za kukosa bonus. Ndio, bonus.
Jamani Ana, hebu jali kwanza afya yako. Hizo bonus zitakuja nyingine tu.
Nimeamua kujali kwanza sasa hivi. Naenda kula baadaye.
Huyu atakuwa hayuko sawa.
Hayuko sawa nini? Mtu mzima yule, mbwa achana naye bwana. Twenzetu ofisini.
Ana, nilikuwa sijapata muda wa kukuambia. Hatimaye nimefanikiwa kumpata Alvin. Namaanisha mimi na Alvin ni wapenzi na tunapendana sana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Huyu mjinga huyu. Viola, mwambie Ana aje ofisini kwangu sasa hivi.
Sawa madam.
Madam, Ana hayupo ofisini. Nilikutana naye nje wakati naenda kula. Alisema naenda kula pia.
Okay. Mwambieni akirudi apitilize ofisini kwangu moja kwa moja. Tumeelewana sijui?
Sawa madam.
Hapana. Nice, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Hapana. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani nini?
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Hakuna kitu hapo unaongea hapa kama mwehu. Wewe vipi? Upo sawa?
Nipo sawa jamani Mariam.
Upo kama umetoka kuota ndoto ya jinamizi vile.
Tatizo lako wewe Mariam ni king'ang'anizi sana. Wewe ni king'ang'a, uking'ang'ania jambo paka kieleweki. Yaani mtu kashakwambia yuko sawa, muelewe na umwache mwenyewe. Jamani.
Sasa hapo kosa langu nini? Mimi nimekuuliza uko sawa, unaanza kunifokea na kubadilisha ile sauti lako. Lio ni kwanza. Au unataka kunionyesha ubabe au?
Nipo sawa. Kwa nini umeniuliza?
Hivi unajua kama nimechoshwa na hizo mudi zako za kubadilika badilika, utasema ni mama mjamzito. Mara nipe ndimu, mara nipe embe, mara nipe hiki.
Kaa kimya, kelele! Usizungumzie tena masuala ya mimba hapa, sawa? Kaa kimya, acha!
Hiyo ilikuwa poa kabisa. Kwani kafanya nini?
Hakuna kitu. Ni stress zangu tu.
Ndio ukiwa na stress umalizie kwa mke wako? Ni kweli anaonekana anajali sana kuhusu wewe, lakini kuna mengi anaweza kuvumilika. Ipo siku atachoka, na akichoka sasa hatojali chochote kile kuhusu wewe.
Usijali, nitaongea naye na kuweka mambo sawa.
Poa, lakini kumbukeni hapa ni ofisini, sio nyumbani kwenu. Kwa hiyo sasa kuleta matatizo yenu ya wanandoa hapa ofisini inakuwa sio poa kabisa.
Haitojirudia tena.
Sawa, ipo ndani.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni.
Hello Mr. John.
Crown stay steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss
Asante sana kwa kuniamini. Nitaanza kuifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Usijali.
mapenzi moyoni anapenda
Wow.
wanasema maisha ni mchezo wa anaendeshwa na hisia,
Sasa nimepata huu mradi kwa raha zangu. Okay.
kuvunjwa, anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Mambo ya wanandoa bana.
Ehe, vipi? Umeanza kufikiria kuoa nini? Nani Viola?
Hebu acha mambo yako bana. Sasa mimi na ndoa wapi na wapi kaka?
Nikajua mtoto Viola ameshakukoleza yani. Na sasa nataka kuoa sasa umweke ndani.
Hawezi kumzuia endelea. Boss lady.
Haya. Nakusikiliza. Unajua na kukosa kazi na kwenyewe mwanangu yani ni jau sana. Nimekaa tu hapa napiga zangu miao nimechoka. Kwa sasa hivi acha nikusikilize tu, niambie.
Yaani huwezi kuamini mshikaji wangu. Nimefika nje nimekuta Jofu anagombana na mke wake. Anavyomfokea sasa mke wake kama mtu mdogo vile.
We. Kweli?
Ndio. Inavyoonekana sasa yule jamaa ndo mwenye makosa. Yaani Jofu.
Unajua yule jamaa anazingua sana. Yaani anazingua pakubwa sana. Kwa sababu gani? Mara ya kwanza ameleta skendo mbaya hapo ofisini. Katembea na nani? Na Madam Nice. Na mke wake kalifahamu hilo kamfumania. Umeona? Lakini yule mwanamke kamsamehe kwa moyo mkunjufu. Kwa mwanaume mwingine itakuwa take as advantage ya muangalie yule mwanamke kwa jicho lingine. Yule mwanamke uko peace, lakini jamaa bado anaendelea kumfanyia ubabe.
Mimi nimemwambia pale. Mambo kugombana gombana ofisini sio poa kabisa.
Aha. Unajua tatizo kubwa la wale watu wawili, maisha yao yote wanaspendi muda mwingi wakiwa ofisini. Kwa hiyo wakienda nyumbani tu, wakifika wao ni kulala basi.
Uko sahihi na huo ndo ukweli.
Simu yako ilikuwa inaita sana Ana.
Naondoka mapema leo.
Ah, Ana. Lili ameuliza hivyo kwa sababu bado ni mapema sana. Saa 8 hii.
Nimesema nenda nyumbani mapema. Ni kitu gani hapo ambacho hujakielewa? Na ni bora mkaachana na mimi.
Ana, unaitwa na Madam Nice. Amekuwa akikutafuta kwa muda sasa.
Mwambie sipo, nimetoka.
Tayari anajua upo, ndio maana kanituma nikuite. Kwa sababu hupokei simu zake.
Mwambie nitakuja kumuona kesho, eh?
Lakini huyo na nini huyo? Hatujui.
Unataka nini tena?
Naenda kufanya mradi wa Mr. John.
Tayari unaofanya Maya. Kipi kipya?
Nice. Namaanisha mradi mpya Mai.
Mradi mpya?
Yeah.
Sijui kama kuna mradi mpya mezani ambao ni wa Mr. John. Au kumbukumbu zangu zimeanza kucheza. Nile mboga mboga kwa wingi. Eh?
Amenipigia simu mimi moja kwa moja kunipa hiyo ofa.